Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja. Naam, na kwa kiduchu tu hii leo nataka tuweze kuangazia tabia moja. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Tabia hii kwenye Vijimambo, kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo moja humu nchini, ambapo kuna mama mmoja alikuwa na rafiki yake, na akafika mahali na anaambia rafiki yake, wajua nini? Wajua kwamba siku hizi sioni mume wangu akiwa ni mwaminifu sana, sioni. Akawa anaambia rafiki yake. Kumbe baadaye akagundua kumbe ukosefu wa uaminifu wa mume wake ni huyo rafiki yake. Kumbe rafiki yake ndio mpango. Nikawa najiuliza mpaka nauliza pale, je, basi twastahili kuwa na marafiki wa karibu kweli? Twastahili kuwa nao kweli? Maana angalia huyu, ilimuuma zaidi kwa sababu yule ambaye anaharibu ndoa yake ni rafiki yake wa dhati ambaye siri zake yeye ushiriki naye. Na nikawa nasema ni tabia chwara zaidi kwako wewe ambaye ni rafiki wa mtu, rafiki wa karibu, na ndio huyu basi unaharibu ndoa yake. Ukiona tu unaharibu, na wewe mwenyewe hungependa yako ifanyiwe hivyo in future. Kwa hivyo ni tabia mbaya, ambapo basi ukisoma kwenye Mithali Biblia yasema kwamba my own familiar friend ndio huyo. Hiyo ni tabia mbaya. Kumbuka, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo nawe pia panda tu mbegu mbaya, kitakuramba. Yaani utapatikana, utajua hujui. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapantaka VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Achana na tabia chwara. Make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale. Na tabia chwara achana nayo.